Hivi karibuni mtakuwa mnafuatilia, serikali iliamua kwamba taasisi zake na mashirika yake wafungue account za mapato, narudia, wafungue account za mapato yanayotokana na shughuli zao wanazoendesha ili akaunti hizo zihamie Benki Kuu ya Tanzania. Jambo hili limezua maswali mengi na maelezo mengine ambayo sio sahihi na kiasi kwamba inaanza kupotosha nia hasa iliyokuwa imekusudiwa. Hivi sasa tunazo taasisi au mashirika yapatayo 218. Nyinyi wote mnafuatilia vizuri wakati tunapokuwa tukifanya reporting kwa miaka hii ya nyuma, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali anaweza kusema kwa uhakika kabisa position ya serikali kuu na position ya serikali za mitaa inaonekana kwenye ripoti moja, na mtu anaweza kusema serikali kuu ina nakisi deficit au ina surplus at any one point, kwa sababu utaratibu wa kuripoti unaeleweka vizuri, fedha zinazotolewa zinaweza kuonekana zimetoka kiasi gani na zimetumika kiasi gani. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ni rahisi kuripoti. Lakini kwa jinsi ambavyo mashirika na taasisi za umma yamekuwa yakiendeshwa huko nyuma, ilikuwa sio rahisi kwa serikali kupata hiyo jumla ya fedha zinazokusanywa kwenye haya mashirika na taasisi za umma. Nimesema mwanzoni kwamba hata hizo ni fedha za umma. Kwa hiyo jambo la kwanza au sababu ya kwanza kabisa inayotusukuma au iliyoisukuma serikali kuamua kwamba sasa mapato haya ya hizi taasisi nayo yawe reported mahali fulani ili iwe rahisi kuweza kuyatolea taarifa, ndio hiyo kwamba ili tujue mwisho wa mwezi uliopita, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, kwa ujumla wake mashirika ya umma na taasisi za umma yamekusanya kiasi gani. Isingekuwa rahisi kama kila taasisi ingekusanya kupitia benki za biashara zilizotapakaa nchi nzima, kwa sababu kila mtu ana benki mahali anapopataka yeye, na kuna benki zaidi ya 50 hapa Tanzania. Sasa jiulize, ni ingechukua muda gani tuanze kupigia simu kila benki tuambieni mamlaka ya bandari ina shilingi ngapi benki X, TANAPA ina shilingi ngapi benki Z. Isingekuwa kazi rahisi na utoaji wa taarifa ungekuwa mgumu sana. Kwa hiyo ilibidi lazima tuseme kwa maana ya mapato, revenue collection, tutakusanya sehemu moja na hapo mahali ni Benki Kuu. Toka tulivyoanza utaratibu huu sasa hivi mimi nina uhakika ninaweza kusema saa yoyote nikitaka kujua mashirika ya umma yamekusanya kiasi gani mwezi uliopita, nitasema bila kuwa na mashaka, kwa sababu Benki Kuu watatupa tu statement ya hizo accounts na tutaweza kupata namba. Lakini sasa maana yake nini pia? Maana yake ni kwamba inatuwezesha sasa kujua jinsi mashirika haya yanavyotumia fedha hizo. Mkumbuke usimamizi wa sekta ya umma kwa maana ya public finance management ni jambo ambalo limekuwa likipigiwa kelele sana kwamba usimamizi ni dhaifu. Serikali inataka tu kuimarisha usimamizi huo na kuhakikisha kwamba fedha zinavyokusanywa zinatumika kama zilivyopangwa. Kwa sasa baada ya kujua kwamba fedha zimekusanywa, lakini pia wanatumia vipi? Watatumia kwa kuleta mahitaji yao ya mwezi husika. Kwa hivyo kama wanahitaji kutumia kwa mfano milioni 100 mwezi huu wa 12, ina maana watapeleka Benki Kuu na kuambia tunaomba muhamishe shilingi milioni 100 zilizoko kwenye akaunti yetu ya mapato kwenye Benki Kuu na kuipeleka kwenye akaunti yetu ya matumizi ya kawaida iliyoko kwenye benki ya biashara ambayo wao wenyewe watakuwa wameichagua. Kwa kimsingi fedha hizi bado zitarudi kule kwa ajili ya kufanya matumizi ya kawaida. Na kwa hivyo yale malalamiko kwamba serikali imeondoa fedha kutoka kwenye sekta ya benki na kuipeleka kwenye Benki Kuu hayana msingi, kwa sababu mkumbuke pia Benki Kuu ni sehemu ya mfumo wa benki. Mfumo wa benki au banking system inajumuisha benki za biashara upande mmoja na Benki Kuu upande wa pili na taasisi nyingine za kifedha. Ndio maana kwa pamoja zinaitwa financial system. Sasa kama fedha zimetoka benki ya biashara zimeingia Benki Kuu, hazijatoka nje ya financial system, bado zipo. Kitu ambacho kuna upotoshaji, kuna watu wanasema kwamba serikali imezichukua fedha hizo imezipeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Hilo jambo haliwezekani na ni kinyume cha sheria. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, kwa hesabu za mwezi wa 9, Mashirika ya umma kwa ujumla wake yalikuwa na shilingi bilioni 515 kwenye Benki Kuu, na hizi ni fedha ambazo zinatumiwa kila kukicha. Kwa TANESCO wakitaka fedha wana instruct Benki Kuu, tunataka fedha hizo zitoke ziende CRDB, ziende NBC, ziende NMB, ziende Bank X, ziende Bank Z kwa ajili ya kufanya matumizi yao. Hakuna uharamu kwenye fixed deposit. Swala ni ile hoja ya kwamba unapataje audacity ya kuweka fedha kwenye account ya muda maalum wakati unajua kabisa kwamba serikali haina fedha na kuna mambo yanashindwa kwenda kwa sababu ya ukosefu wa fedha za umma huko nyuma. Sikumbuki namna yoyote ambayo inawezekana benki kumlipa mtu binafsi interest inayotokana na fixed deposit zilizowekezwa za sekta ya umma. Nasema sikumbuki, sijawahi kuona, sikuwahi kufanya hivyo. Lakini kama kuna practice, watu ni wana develop tabia za uhalifu. Kama ni imetokea hiyo practice itagundulika. Kwa taarifa yenu tu, kutokana na hili jambo tulilianza mwezi uliopita au miezi miwili iliyopita tukiwa Dodoma kwenye kamati ya hesabu za serikali, na uamuzi ambao tumeuchukua kama serikali ni kufanya ukaguzi maalum. Kwa hivyo mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali anapewa jukumu la kukagua. Na nafikiri mahali tulipoanzia ni mamlaka ya bandari. Tumetoa maelekezo kwamba ukaguzi ufanyike ili tujiridhishe, kwa sababu hizi ni tuhuma. Ikidhihirika kwamba interest income hii hapa imepatikana kwenye hii fixed deposit, imeenda kwa nani? Kwa Lawrence Mafuru, atashughulikiwa. Uzuri miamala ya benki bwana huwezi kuficha. Benki kuna transaction za aina mbili tu, kuna debit na credit. Yaani kuna transaction ya kutoa na kuingiza. Kwa hiyo unaweza leo ukaficha transaction ya kuingiza, baada ya miaka miwili ya kutoa ikaonekana hufichi chochote. Kwa hivyo kama hizo tuhuma ambazo Mheshimiwa Rais amezisema kwamba kuna ma chief executive officer walikuwa wanafanya hivyo, tayari kazi imeanza na muda si mrefu tutajua mbivu na